Hivi wewe ni nani na umefuata nini katika msitu wa kisiwa hiki? Au nawe ni mmoja kati ya watu walioshikwa na tamaa kwa ajili ya kuingia kutafuta hazina iliyopo katika huu msitu?
Mi naitwa Kolokwa. Nimetoka tu huko na rafiki zangu tumekuja kutembea tembea. Ametukuta.
Unajiongopea nafsi yako na wanataka kuniongopea nafsi yangu. Wewe ni mtu mbaya na umeingia hapa kwa ajili ya maovu. Kwa nini usiongee ukweli? Hivi haufahamu kama huu msitu wa kisiwa hiki una mlinzi?
Hamna, kusema ukweli mi bwana, mimi na ndugu yangu nimekuja naye hasa, tulikuja kutembea kwenye bwana, mimi bwana, naomba tu nisamehe bwana. Nisamehe bwana.
Ongea ukweli wako ili usaidiwe.
Nisikize bwana, kusema ukweli ndugu yangu, mimi naomba msaada wako. Mimi naomba tu msaada wako. Yaani kiukweli mimi naomba tu huo msaada wako bwana mfugaji. Bwana mimi bwana, kile kuna kiumbe humu ndani. Kweli mimi huko nilipotoka bwana nilikuwa na majanga.
Ehe. Vipi tena, mbona sielewi huu ugeni?
Niki, huyu ni kakaangu anaitwa Tony, ndio ambaye naishi naye hapa. Bro, huyu ni boyfriend wangu anaitwa Niki.
Boyfriend.
Yeah.
We bwana ni mtu wa wapi? Unatokea wapi? Familia yako ni akina nani? Na unajishughulisha na shughuli gani?
Well, mimi ni mtu wa Songea ila naishi Kigamboni. Wazazi wangu ni familia ya wafanyabiashara, nadhani it's very popular, wanadili masuala ya biashara biashara, wanaitwa ukoo wa kina Mwingira. Anashughulika na masuala madogo madogo ya kusaidia biashara za familia. Yeah, that's all about me.
Aha. Well, karibu sana.
Shukran.
Karibu sana. Kikubwa ambacho ningependa kuwaasa ni kwamba jisikie upo nyumbani. Jisikie upo nyumbani. Mimi ndiye kaka wa mchumba wako. Mimi ni kama baba kwake, ni kama mama kwake. Kwa hiyo hapa unazungumza na mkweo, pia unazungumza na shemejio. Sasa nyie ni watu wazima,
Exactly.
si tumeelewana?
Yeah.
Kwa hiyo katika mahusiano yenu mtapoenda ku establish huko, mkae mkijua kabisa kama changamoto katika maisha ni kitu cha kawaida. Matatizo yote yatakayowakumba katika mahusiano yenu ni vitu vya kawaida. Sisi tunaelewana? Ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo inabidi muwe na ile willingness ya ku accept chochote kile kinachotokea katika mahusiano yenu na kuweza kuwa wavumilivu, mvumiliane. Sawa?
Sawa.
Mvumiliane. Kwa hiyo we bwana una mahusiano na dada yangu hapa, tafadhali singependa kusikia unamuumiza umiza dada yangu bwana.
Usijali katika hilo.
She has a soft heart.
I promise.
Sisi tunaelewana?
Yeah.
Na uwe makini naye kwa sababu mtundu mtundu sana. Yes, and by the way, he's a gentleman. I like this guy.
Of course, bro.
Bwana karibu sana bwana Nick.
Shukrani.
Karibu sana. Jisikie upo nyumbani. Sawa. Okay. Mimi bwana nipo hapa naangalia angalia mieleka yangu.
Okay, bro.
Yes, unajua niko katika mihangaiko tena.
Okay.
Karibu sana bwana Nick.
Shukrani.
Karibu sana. Jisikie upo nyumbani. Sawa.
Tuishie hapo. Nilikuwa nakusikiliza nikijua kwamba unaongea kitu cha maana, lakini kumbe ni huo upumbavu uliokuwa unataka kuniambia. Yaani naacha mambo yangu kufanya hapa na kusikiliza wewe, afu unaongea vitu ambavyo havieleweki.
Hapana wivi.
Nikwambie kitu. Sawa. Umemaliza kazi ulizokuwa unafanya? Gari ya kaka kule umeosha?
Sawa, kazi vyote nitavifanya.
Ah, basi naomba unyanyuke uende ukafanye kazi zako, sawa eh? Naomba uniache niendelee kukaa hapa. Nyanyuka.
Ila naomba unifikirie.
Watu wengine bwana, nataka kuharibiana siku.
Onokwa. Onokwa. Sasa mbona majani yanakuwa hivi, mazingira hayaeleweki, majani hujafyeka, kazi nilikugea tangu jana. Vipi?
Kuna kazi nilikuwa namalizia bosi hapo. Ndio maana nikasema nitakuja kumalizia jioni. Kwa hiyo ndo hapa ngoja nimalizie.
Hebu njoo kwanza. Sasa kesho nadhani nitakuwa na safari. Nitakuwa na safari ya siku mbili, sitokuwepo. Na nadhani unatambua kama mnabaki wawili ndani. Wewe na dada yangu.
Sawa sawa.
Hivyo natumaini nitabaki salama. Sitaki ujinga.
Hilo ndo shaka bosi wangu. Mimi nitajaribu kufanya mambo yote, kuangalia mazingira pamoja na dadangu atachoniambia nitafanya bosi wangu.
Mazingira yanakuwa hivi machafu, yani muda wote ufanye shughuli zako unavyotakiwa.
Namalizia bosi.
Nikiondoka je, inakuwaje?
Namalizia bosi. Oya. Oya.
Oh.
Oya hii. Mbona ulikuwa unaota nini mwanangu?
Oh.
Basi kuelewi mwanangu. Vipi?
Ya, unajua mwanangu, jana nilikuwa hapo kwenye kigodoro mwanangu, hata sielewi hapo.
Kibuzuki ba mdogo.
Eh, babu.
Ayo mwanangu. Bwana, sikia kwanza ngoja nikae nawe chini tuyajenge.
Ndio.
Wewe mwanangu ujue.
Naelewa.
Wewe mwanangu. Sikiliza. Mwanangu ujue kuna swali linaumiza akili ujue mwanangu. Kuna swali linanitatiza mwanangu, si unajua pale Maomboi. Pale Maomboi mwanangu, si unajua tunaishi wangapi?
Watatu.
Sasa pale mwanangu kuna piece card naishi nayo mwanangu, unajua ile mwanangu.
Naielewa ile mdogo wake Tony Mkongo.
Huyo huyo. Unaona ba mdogo. Yule manzi mwanangu katika mamanzi ambao wanajua kutachi mambo ndo yule mwanangu. Manzi yule shikupa ba mdogo. Mwanangu yule manzi kila nikipiga misondo naambiwa nikipangilia gia namba 1 namba 2 mwanangu ile. Kila nikipigilia misumari ile mwanangu ile niambie mpepe nampangilia mwanangu mimi hivi na hivi.
Oh.
Nimejifanya disharukani ba mdogo lakini na manzi karuka.
Sikia nikupange sawa. Hiyo wote nanuma sana mwanangu. Nyie wenye bahati kama hesabu za kupata ng'ombe, ng'ombe mnaishi nao alafu mnachukulia poa mwanangu, eka hapo nini? Sikia sasa, wewe mkamate mbake. Kamata ule ng'ombe sawa, mbake.
Kama inakuja Kama inakuja kuja hojo.
Wewe mwanangu. Wewe vipi babu?
Kwa hiyo mwanangu unachonishauri wewe mwanangu. Manywala.com.
Oh.
Yaani kwamba unachonishauri wewe kwamba mwanangu mimi nichukue ule manzi ule nimweke kati mwanangu nimpelekee mzugu mpia kile kinyamsisi.
Ndio hivyo hivyo mwanangu, unajua yule demu mzuri sana. Na hata blaza wake yule Tony Mkongo mzuri, sema ndio hivyo tu, ndio mandafia, sema ile baridi tu. Muda mwingine akipita mtaani kwetu tunamchanganya poa, tunasemaje?
Kabia mimi nijue muda mwingine mimi mwenyewe namuona kama dada yake. Wewe ndio.
Eh, hivyo.
Umeona sasa mazingira? Sasa tunafanyeje mwanangu? Kwa mimi nimchukue ile nimpeleke mzugu mpia taratibu taratibu. La mwanangu inakuja.
Sikia nikupange. Kamate mbake, sawa. Mwanangu ajitakasa kunoga, sawa.
Ndio.
Sasa angalia usije ukatoa Elizabeth Michael.
Ya kavu nini ushaanza kuita. Mimi kwanza hizo issue hizo mwanangu siwezi nikaitwa hivyo. Kwa sababu gani?
Katika vitu ambavyo
Ndio.
navizingatia ni kupelekea mzungu mpia. Sasa wewe sikilizia, mimi naenda kumpelekea yule mzungu mpia, alafu mwanangu leo nitakuja kuhadisia mwanangu nimepiga mwanangu.
Au. Fanya hivyo.
Nimepiga mistari gani ya Kung Fu Panda?
Oh.
Unajua style ya Kung Fu Panda? Wewe subiria mwanangu, oya.
Baridi.
Sema nini? Baadaye mwanangu naibuka mwanangu nikupangilie vizuri mwanangu. Na baadaye mwanangu, ngoja kwanza.
Isha hiyo.
Baridi.
Unatoka? Sasa sikia. Sasa nikuaje kusujibu langu eti?
Jibu gani?
Kwani mimi na tuliongea nini?
Hivi Konokwa, we ni mwanaume gani ambaye sio muelewa? Eh? We ni kiumbe gani ambaye hutaki kunielewa? Mtu akikwambia kitu hutaki kumuelewa. Nilishakwambia kwamba sikutaki na wala sitaki kuwa na wewe. Kwa nini unaendelea kunifuatilia? Eh? Jinsi ulivyo hivyo mchafu mchafu, eh? Ukiniangalia mimi nina hadhi ya kuwa na mtu kama wewe? Na kazi yako hiyo unaoifanya inaendana na mimi? Eh?
Kwani mimi nina kasoro gani? Eti mimi nina kasoro gani? Hebu niangalie jamani, nina kasoro gani mimi? Mbona unifanyia hivyo? Hivyo jamani.
Sikia nikwambie wewe. Fanya kilichokuleta hapa nyumbani. Ukiendelea kunifuatilia mimi utaumia.
Baridi. Urembo nao au si?
Konokwa, wewe unalala mpaka saa hizi una raha gani? Tunaongea na wewe. Hebu wahi huko uende ukafanye kazi. Niache! Niache! Unaniumiza!
Nani wewe nani? Nani? Ah, nani? Nani wewe nani? Niki. Ah, Niki. Ah, sikilizia. Fresh. Karibu.
Mbona wenge jingi babu? Kwa Wini yupo?
Nani wewe? Ah, yupo.
Cheki kwenye simu yake afu hata hapatikani yani. Sasa sijui labda atakuwa yuko wapi.
Huyu hayupo.
Hauna sehemu yote ambayo unajua wanapenda sana kwenda?
Na mdogo, tusiende mbali. Wini ndani hayupo. Wewe unataka nini? Mambo sio mengi baba. Wini bwana.
Bro yake naye yupo.
Ah, yupo. Mimi nipo mimi mundani, mimi nipo mimi peke yangu, Wini hayupo.
Mbona paniki hivyo mwanangu?
Wewe nenda. Hayupo.
Oh.
Oya vipi ba mdogo?
Shokali, vipi mwanangu?
Mwanangu fresh tu hivyo hivyo. Unajua zile fresh.
Unajua mwanangu, nimetoka hapo mtaa mwani hapo, sawa? Watashuka ile hapo, maana niko sina shuka, niko nalala ile mbwa nikataga.
Oya mwanangu sikia mwanangu. Tuache masuala ya shuka mwanangu. Mimi mpaka sasa hivi mwanangu sielewi.
Ndio.
Mwanangu na msala sio nchi hii, yani na msala mkubwa mwanangu hata sielewi mwanangu kuhusu Lemanzi.
Hey, ndio. Yaani nataka kusema msala gani huo mwanangu?
Yaani na msala baba mdogo na msala ule manzi mpaka sasa hivi ninavyokuambia nimemvuta ile kimazingira kweli ulinipa ushauri.
Oh, ndio.
Nikauzingatia, nikasema hey, mwanangu asubuhi kaja nimchukue, nikamchukua kweli nikamuingiza ndani. Mwanangu katika harakati za kumchukua yule mwanangu kumpiga vitu, unajua kumpelekea mzigo mpia. Baba mdogo. Yaani nakwambia nilimziba ya condition mwanangu kadanchi, yaani yule manzi kadanchi mpaka sasa hivi.
Oh. Kwa uzee mwanangu namzungumzia mwanangu kama tembo, unajua? Kwa kampelekea mpaka kafa, si ndio?
Mwanangu sio mbona uelewi ba mdogo, mbona uelewi? Mimi nakueleza kitu uelewi mwanangu, mako mbele nenga duku machi ninavyokuambia. Yule demu mwanangu kadanchi pale katika harakati za kumpelekea mashine, yule demu mwanangu ile nikamziba mpumzi kafa.
Ndio. Oh.
Yaani nakwambia hapa demu kadanchi.
Ah. Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Amina.
Hapa baba ninapokupanga sasa hivi mimi nina maiti ndani.
Oh.
Mimi na maiti mwanangu, na mimi ni kifo najua mwanangu, mimi ni kifo mwanangu, utapata mwana kama mimi pastor.
Afu kweli mwanangu, sawa? Kwanza mfukoni na shilingi ngapi?
Ba mdogo nina jelo.
Oh, sikia nikupange mwanangu, sawa? Naona hilo jelo hilo. Naenda kuchukua kiroba afu poa. Nachukua kiroba sawa, afu naenda kumtupa demu huko ndichi.
Hayo ndio mambo nilikuwa nataka sasa. Umeona sio unakuja unajaa. Ehe, tunafanya hivi, tunataka kumtupia wapi? Unajua mwanangu ule baba. Alafu kwenye kumtupa hapo ba mdogo, hasa brother yake akija na kuaje? Kwa sababu akija mwanangu unajua atataka kujua mdogo wake uko wapi ujue.
Kwa hiyo si nikupange mwanangu, sawa? Dasaka akirudi, sawa? Yule demu utakuoni atajiongeza mwenyewe, atasema atakuwa kaenda kwa basha wapi. Wewe utakuwa una kesi hicho kusema mimi sijui kaenda wapi.
Mwanangu katika vitu ambavyo umeongea point less hii. Yaani umeongea kitu kimenyoka.
Ndio.
Kimenyoka ba mdogo. Sasa sikiliza, tusipoteze time.
Ndio.
Mwanangu mimi nishakwambia nataka mwanangu mambo yaishe haraka mwanangu. Mimi jelo naona nataka kununua kiroba mwanangu, mazingira yote tuweke safi. Twenzetu basi.
Oh.
Twende. Twende basi ba mdogo, mbona kuna yuba ba mdogo nini umepiga bandantu nini, twenzetu bana.
Nanoge.
Acha nashuka bwana.
Mshuka oh. Aili, oh eh. No.
Twende basi wewe mwanangu. Tulie sikia.
Oh.
Hapo mwanangu wewe. Nisikilize sasa, mbona kuna weke ba mdogo washika mimi? Hapo mwanangu sikia.
Huku mlango gazi kama wote watu wanaangalia. Tupindishie ule mlango mwanangu, ile mazingira ya fresh.
Sasa sikia nikupange mwanangu. Hapo hapa chafu tunapiga kimoko tu.
Nini sasa? Boya bwana leo piga piga beba huko tunataka taratibu basi.
Watu ndio kila siku.
Oh, taratibu basi mwanangu sikia. Taratibu. Waone. Mwanangu taratibu. Wewe acha habari za kiboya. Yes. Wa, yes fresh au sio?
Tushafika papa, haina shida. Haina shida ndugu.
Oh.
Nini wewe? Katia wewe.
Ilivyokuwa. Naomba tusaidie.
Sasa kwa kuwa wewe ni mtenda maovu na hapa umekuja kufanya maovu, hivyo basi kifo ni halali yako, na kwa sababu kifo ni halali yako hupaswi kusaidiwa. Fanya, potea,
Wewe usiwe kama Mungu bwana.
potea, potea. Pinyata atakuwa anatafuta mmoja baada ya mwingine.
Mungu anasaidia.
Mambo yanasonga.
Hivyo hivyo kidogo kidogo.
Vipi michakato?
Mungu anasaidia, sio wewe.
Niko safi. Bwana mwenzio nimemkuta.
Mimi
Aha.
sina mawasiliano naye kama siku tatu. Kwani huna taarifa yoyote kuhusu hili?
Maana mimi nilikuwa safarini kama takriban siku 3 na nimekuwa nikimtafuta katika mawasiliano yake, simpati hewani. Sasa kwa kuwa wewe ndio mtu wake wa karibu ambaye mara nyingi mnakuwa wote, nikajua barabara kabisa atakuwa hapa. Kwani mara mwisho mmeonana lini?
Mara mwisho ilikuwa juzi, tulikuwa pamoja. Baada ya muda ule yeye alirudi nyumbani, lakini we had an appointment siku ya pili ambayo ilibidi aje nyumbani hapa. Sasa nikamwona anachelewa kuja, ikabidi nije pale nyumbani. Kuja pale sikumkuta, nilikuta mlinzi tu peke yake. Sijajua kipi kinaendelea.
Maana nimerudi nyumbani pale sijamkuta yeye, sijamkuta mlinzi. Wote hawapo, na si mawasiliano yake yeye wala si mawasiliano ya huyo mlinzi mwenyewe. Wote hawapatikani hewani.
It means hakuna mtu yoyote nyumbani.
Hili ni tatizo. Sasa tunafanyaje ndugu yangu? Labda unaweza kuwa una ushauri ama alternative way ya nini cha kufanya.
Sina utata.
Anyways, inabidi tukaliripoti hili swala kwa vyombo vya sheria.
Tufanye hivi basi. Subiri basi nikajiandae. Alafu swali.
Fanya haraka kijana. Fanya haraka.
Unajua papa,
Vipi?
inakuwaje papa? Unajua papa, mimi niko bondeni huko, niko baharini, mimi niko kwa ngalawa. Lakini papa, nimemwona dadako.
Umeona dadangu?
Lakini papa, nimemwona katika hali mbaya.
Vipi?
Papa, dada yako nimemwona amekufa.
Unasemaje?
Kufa. Nilikuwa jamaa mbili.
Kani?
Dada yako amekufa papa, kulikuwa na mtu mbili, kulikuwa na watu wawili. Nimeona kabisa kwa macho yangu mawili, with my two eyes. Nimeona papa, dada yako akiwa kufa na jamaa wawili. Jamaa wawili, jamaa wawili. Nimeona papa.
Nimeona dada yako amekufa.
Audio Jungle.
Oi.
Wewe ni mwenyeji katika eneo hili?
Njoo kaa hapa chini. Yaani tatizo lenu nyie vijana siku hizi mnapenda kukumbuka sana kufanya maamuzi yenu.
Wewe ni nani na una wenyeji wote katika eneo hili au?
Tulia. Sasa mbona unachokitafuta tayari kishazikwa katika huu udongo? Hawa wanakufanyia ubaya pia hawapo katika anga hii dunia.
Una maana gani?
Wote hawapo katika anga ya dunia. Pinyata ameshawatafuna wote. Iko hivi, wewe kuja kwako katika hichi kisiwa ni kosa, ila kosa kubwa wamelifanya ndugu zako kuja kufukia kiumbe ambacho kimedhulumiwa nafsi yake. Hiki kisiwa hatakiwi mtu yoyote kuingia, kwa maana humu kuna mali ambazo zinalindwa kiasili miaka na miaka, enzi na enzi. Koo hizo mbili zinalinda hizi mali zilizokuwa katika hichi kisiwa, koo yetu sisi na kina koo kina Pinyata, ila koo yao lilaniwa na ndio maana wanafanya maovu. Kwa hiyo yote yule ambaye anataka kuchukua mali ama ameingia katika hiki kisiwa, kwa maana atakapopata zile mali atakuwa tajiri mkubwa sana, hata akipata theluthi cha hivi.
Kwa kweli mimi nilikuja kwa shida moja tu. Shida yangu kubwa iliyonileta hapa ni kumtafuta dada yangu.
Pole kwa matatizo, ila umejitafutia matatizo kuingia katika hiki kisiwa.
Tafadhali naomba unisaidie.
Jambo moja tu ambalo naweza kukusaidia, kwa sababu nimeona nafsi yako ni nzuri na wewe ni mtu mwema, tofauti na kijana mwingine ambaye nishakutana naye, na huo uwezo wa kukusaidia wewe kutoka katika hiki kisiwa. Wakati muda. Sikiliza kijana, hii njia uliyotokea ukikimbia nayo moja kwa moja, kuna mti mkubwa upande wako kulia. Kunja tena unatokea ufukweni, kuna ngalao utaikuta upande wako kulia. Tetea maisha yako, hii shughuli imeshaisha.
Asante. Asante sana.